Ambao kwamba huenda wamezoea kahawa.
Naam.
Sasa wakati wa daku wao hunwa kabisa kahawa yao ili wafunge. Sasa hao pengine itakuwa ni vizuri kwa wao.
Sasa hivi vile tunavyoelekea msimu huu wa Ramadhani, ni bora kuanza kupunguza kidogo kidogo, kwa sababu tunajua kahawa, chai ni vitu ambavyo vina addiction.
Maanake wengine daku hunwa tu chai labda na snack kidogo.
So hivi ni vyakula ambavyo huwa vina addiction, na iwapo unajijua wewe ni katika kundi hili, basi ni muhimu unaanza kupunguza kwa kiasi, kwa sababu ile kahawa, chai ya majani mengi, vyakula vya sukari nyingi, vyakula vya chumvi nyingi, vyakula ambavyo kwamba viko na carbon kama vile soda na kundi hilo huwa vinafanya sana mtu anapata ile dehydration ama vinafanya kiwango cha maji mwilini kinapungua kwa haraka. So wakati unapata suhuri yako, iwapo unaweza kuavoid vyakula kama hivi ni bora zaidi, kwa sababu ya ili usiweze kupata ile dehydration, kwa sababu unaenda kushinda na njaa bila chakula na bila maji kwa muda mrefu, ni zaidi ya masaa 12.
Ndio.
Ndio.
Hii ni An-Nisaa TV.